Lakini jumla ya bilioni 5.1 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha uwanja wa ndege kwa maandalizi ya kuwa kiwanja cha ndege cha kimataifa. Kwa hiyo nia kubwa ya serikali ni kufanya uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwanza kwa kujenga jengo la abiria, lakini pia kwa ujenzi wa uzio wa ndani wa usalama, yani inner security fence wa kilomita 12, mageti 13, ujenzi wa makaravati yenye urefu wa mita 15 kuzunguka uwanja wa ndege, ujenzi wa mfumo wa tozo za maegesho ya magari, lakini pia kuweka mfumo wa kisasa wa kuhudumia mizigo, utengenezaji wa running way destination marking, ujenzi wa uzio wa usalama yani security fence katika ofisi za utawala na ukarabati wa jengo la zimamoto. Na inafahamika kwamba sasa tumeshaanza mazungumzo ndege za mizigo ziweze kuja kuchukua kago kutoka Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuimarisha shughuli za mawasiliano nchini kupitia sekta hiyo ya anga. Lakini usafiri wa majini, jumla ya shilingi bilioni 156 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati. Mtafahamu kwamba pale Mwanza kuna mradi mkubwa ambao uko asilimia 98, na wakati wote meli yetu ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu yenye thamani ya shilingi bilioni 120.6 itakuwa imeanza kazi. Kwa hiyo tumeshafika asilimia zaidi ya 98, na meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na maroli matatu. Na mradi huu kama nilivyosema, uko asilimia 96, sio 98, sorry.